Leo Desemba 29 mwaka 2023 hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA. Nimefika hapa kwa ajili ya kufuatilia mwendelezo wa taarifa ya Joshua Mollel, kijana wa Kitanzania huyu ambaye aliuawa kule nchini Israel na kundi la Hamas. Hapa ni baba yake mzazi akiwa amewasili hapa akiwa ametoka katika taifa la Israel kufuatilia ni kipi hasa ambacho kilisababisha mwanae akauawa kutokana na kutokuwa amepata taarifa sahihi hapo awali. Lakini baada ya kurejea hapa tumefanya naye mazungumzo kupata undani wa taarifa hii. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi Media.
Mi ni mzazi wake na Joshua Loitu Mollel ambaye alikuwa Israel kwenye masomo ya Grow Study. Nilisafiri kutoka hapa Tanzania kwenda Israel tarehe 24 mwezi wa 12 2029 kwa ajili ya wito wa serikali ya nchi ya Israel kufuatilia habari ya kijana wangu ambaye alikamatwa au alitekwa na kikundi cha Hamas tarehe 7 Oktoba 2023 na kumpelekea kutokuwa katika maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa ufupi, safari ilikuwa ni safari ya huzuni, safari isiyokuwa na matumaini. Tulichokizungumza na serikali ya Israel, nimekutana na jeshi la IDF, yes, Israel. Tulikaa meza moja, tumezungumza, wakanieleza hali halisi jinsi tarehe 7 ilivyokuwa, wale maharamia walivyoingia na kuanza kuua watu bila huruma, bila kujali rangi, bila kujali kabila, na ndivyo ilivyokuwa kwa kweli.
Okay, labda
Pengine umefika kwenye makazi ya mwanao na hali imekuwaje?
Nini mabaki imekutana nayo?
Ndio
Na je, mwili umekuwaje mpaka sasa swala la mwili?
nimefika sehemu ambapo kijana wangu alikuwa anaishi na nikakutana pia na rafiki yake ambaye ni mwanafunzi mwenzake na kunipa habari jinsi ambavyo siku hiyo ilikuwa. Ilikuwa ni asubuhi sana kwenye muda wa saa 12:30 au maharamia walivyoingia katika kambi yao au katika eneo lao la kazi, na hapo hapo siku hiyo waliwaua wanajeshi watano pale pale. Kijana wangu alikuwa kwenye safe room na tayari alivaa zile bulletproof, lakini walivunja mlango na kumtoa nje na kumpeleka huko Gaza walikompeleka. Sijui kwamba walimuulia wapi, sijui, lakini ndivyo nilivyopata habari za huko.
Labda umeambiwa uwezekano wa kupata mabaki yeyote ya mwili wake upo?
Uwezekano upo, serikali ya Israel imeniambia niwe na subira, wanaendelea kupigana kwa hali na mali ili waweze kupata mwili wa kijana, alafu baadaye utaletwa nchini kwa ajili ya maziko. Lakini sio kweli, yule mtoto nimemlelea mimi, hajasoma hata mgambo, na hata kule alienda yuko shamba. Hata nikikupa diary zake za recording ya kazi yake ya kila siku, hajawahi kujihusisha wala hajawahi kuwa mwanagambo hata mgambo. Ila sasa wala ambao wanasema habari ya kwamba alikuwa mwanajeshi, alikuwa mgambo, siwaambii lolote mimi, lakini Mungu yupo, kwa sababu wakati mwingine watu wanazusha habari ambazo hawazifahamu hata kidogo.
Labda
Okay,
Pengine umekuja na umerudi na vitu gani vya mtoto wako?
umefanikiwa na nguo zake na nini na nini, kumbukumbu zake zozote?
Hilo ni la kwangu na familia,
mtaendelea kukaa kwenye msiba kama ambavyo tuliongea na baba mdogo akasema kwamba bado familia imekaa kwenye msiba. Mtaendelea, mtasubiri mpaka mtakapojulishwa?
hilo bado ni la familia. Nikishafika nyumbani tutasema, lakini ninachotaka kusema kwamba kwenye kile kikao changu na IDF Army, wanaomba kwamba serikali ya Tanzania iendelee kuzungumza na nchi rafiki na kikundi kile cha Hamas, ikiwepo Uturuki, ikiwepo Qatar, ikiwepo Egypt. Kwa hiyo rai yangu kwa Nchi yangu ya Tanzania, hasa Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa ananiona.
Pole baba.
Ombi lako ni nini kwa rais?
Pole baba.
Afanye juhudi kuwasiliana na nchi rafiki. Asante.
Pole baba.